Sasa sisi tumefika kwa parking lot penye naenda UPS kupeleka hiyo mzigo. Mama Jimmy, kuna hiyo mzigo? Ama wote nichukua tu nikienda, si ndio?
Ndio hii hapa.
Sawa, tu mimi ndio nitaenda.
So guys, wacha tutoe mzigo, tunaenda kutumanisha kitu na Baba Jimmy.
Yep. Baba Jimmy ataenda, Mama Jimmy akae tu starehe, lakini chukua, si ndio?
Niko huko na watu. Ama tu drive gari ni baba akienda shuu.
Mtatoroka mwache baba. Watoto hawasiruhusu.
Hatuwezi.
Sawa, wacha niende. Mama Jimmy, utachunga kamera? Oh, nahitaji simu yangu. Nimesahau simu na Mama Jimmy amenitumia address kwa simu. Asante. Sasa mimi nimemaliza na sisi inafaa turudi nyumbani.
Baba Jimmy aliniweka nikuwa watchman wa kamera.
Watchman wa kamera.
Sasa sikuwa na silaha sasa.
So, karibu sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Leo niko na familia yangu, Mama Jimmy yako hapa na watoto, tunasafiri tunaenda mahali, na kitu moja ambayo tunaendea Mama Jimmy ni nini?
Na watoto. Tunaenda, nafikiri tunapeleka watoto park, alafu tunaenda nini ingine? Hata nimesahau.
Umesahau? Mama Jimmy anataka kujipodoa mpaka amesahau.
Hapana,
Mama Jimmy anataka kujipodoa.
unajua nimefeel mdomo imekauka hata sikujua niko na hii kwa handbag.
Aha. Mama Jimmy sijui hata amesahau aje lengo ya kuenda, kitu kubwa yenye imetupeleka, yenye imetufanya tuende. Haya. Hii.
Oh. Hata kitu kubwa yenye imetufanya tuende, tunaenda shipping mambo na mboga. Kuna mboga nimeuza uza zimeenda. Sasa leo tunapeleka shipping. Sasa leo ni Saturday. Leo ni Friday.
Friday.
Sasa tunapeleka shipping na Baba Jimmy tukipeleka watoto parking.
Parking.
Nini?
Park.
Park.
Ni kama park. So, lengo nafikiri kubwa la hii video itakuwa ni kuongelea mabiashara za Mama Jimmy.
Ongelea.
Hiyo ndio itakuwa lengo kubwa ya hii video, na tudiscuss, tuwaambie mipango zetu na nini, haswa sana mipango zake, but mimi nahusikako kidogo pia, si ndio?
Sasa lazima
So utabebako hiyo mzigo pako waonyesheko kidogo.
ni ndio hizi hapa kwa box. Hizi zinaenda wapi? Illinois ama?
Hata mimi sikumbuki, ulinitumia address iko kwa simu.
Nafikiri ni Illinois. Nafikiri ni Illinois ndio hii.
Sasa hii kuna mboga za kienyeji ambayo zimekaushwa na mwaka kesho. So hii Mama Jimmy alikuwa nayo kidogo. So kitu ya kwanza watu wajue nini, uko na mboga sahi ya kuuza?
Sahi mboga sina, nimetafuta ile watu wameuliza balenge mzuri ile ya Kenya ile ya ukweli. Wachana hizi za hapa. Kuna hiyo nimetafuta ile mzuri na matawi ya miseveve. Pia hiyo nimetafuta type mbili, ile mzuri ya green. Alafu
Lakini kwa ufupi, uko na kitu ya kuuza sahi?
sahi sina.
Sasa watu mjue sahi hakuna kitu. Unajua watu wanaweza kuja kuongea na Mama Jimmy ati wanataka kununua na hakuna kitu kwa sahi. Tunangoja ya mwaka kesho.
Hakuna, imeisha. Next year.
Haya.
Next year nafikiri nitajaribu kupanda mingi alafu nitakausha. Nitakuwa nakausha naweka kwa Ziploc, nakausha naweka kwa Ziploc.
Na vitu umepanga, umesema misheveve, yani matawi ya malenge, hiyo ni moja.
Niko na sasa hii nimepata mbegu ya saga, nimepata mbegu ya malenge, malenge mzuri ile mzuri. Alafu nimepata na mbegu ya managu, alafu na ya mrenda niko najaribu kuangalia. Alafu ya terere nilipanda last year kidogo hivi. This year kidogo hivi, sasa imeweka mbegu mingi kabisa. Sasa hiyo itamwagika tu.
Sawa. So umeplan kupanda hiyo matypes, ndio? Na zaidi ya hapo kitu hatujagusia ni nini?
O, mahindi.
Mahindi.
Mahindi hiyo, watu nakwambia,
Hiyo ndio, hiyo Mama Jimmy sasa ni wa mahindi sana hata kuliko mboga. Aha, sasa hebu ambia watu hiyo.
Na watu wanapenda. Nakwambia watu hiyo market, wacha nikwambie. Hiyo kitu ilikuwa yani nilifikiria tu. Hiyo kitu ilikuwa wakati nilianza hiyo biashara nilifikiria tu kama mchezo. Unajua nimefikirianga, unajua hiyo celeb, hii kujulikana naye imesaidia sana, imenipea market sana. Huwa nikipost tu kitu hivi naambia watu, hii box mwenye anataka hii mbio.
Hivi mpaka Baba Jimmy naambia Baba Jimmy acha ni delete hiyo video haraka juu zimeisha.
Lazima akipost video kusema ndio hii kitu kwa soko, inabidi adelete. Kama juzi ama jana ulikuwa na mboga hizo, akapost tena akatoa haraka.
Mahindi naye ilikuanga hivyo mbio na delete, hivyo na delete.
Sasa umebakisha nini? Nderema. Kuna nderema moja tu peke yake ndio uko nayo ya kuuza, lakini hiyo tuseme hatuongei na watu tayari, watu uko nao, si ndio?
Hiyo mboga imeisha hiyo moja.
Ama water fell down. Now I'd like to take some time to introduce you to the sponsor of today's video, which is Joydeem. And here I have their heated kitchen blender. Now this is good for many things, but it includes just normal blender things like making smoothies, and my wife used it to make juice not too long ago, and I'll show you some videos of that, and it worked really good. Being a heated blender, you can also do a lot more. You can make different things like nut milk and soya drinks and stuff like that. And it also comes with a grinding attachment. So the grinding attachment here can be used to grind nuts, soya, coffee, and things like that. So it's nice that they included this as well. So now I'll show you some of the features of the blender. So this part of it is just like a normal blender, except it has a heating element down here for cooking. Here you can see some different presets that it has built in, but then you can also set speed yourself, and you can actually set a timer. If you want to set the timer, you can just set how long you want, and you can also set how fast you want it to go. So now I would like to use the blender to make some nut milk, and I have cashews, so I'm going to put 1 cup of cashews and probably 3 cups of water. Now I'm going to hit the nut milk preset. There we go, and then start. So now I'm going to let it keep going. It has its own preset, so it adjusts the speeds all by itself, and I don't have to do anything. So I'm going to let it go through. It says it has 3 minutes and 50 seconds left, and then we'll see after that. Now that it's done, I'm going to take the cover off. And then here I have a strainer bag, so I'm going to pour it in here. Wow, it does a great job of blending. There is like no flour left. So it's as simple as that. Some water, some nuts, click whatever preset you want, and then it does it for you, and you strain it, and super simple. And it's nice, they have lots of presets for many different things that you might want to use this blender for. Another really nice feature about this blender is it is a low noise. It's very low noise. So even as you run it, it's very quiet. And I can actually just turn that on now. So you can hear, as far as blenders are concerned, that's pretty good. That's not very loud, so that's nice. But on to more about the blender. So the actual blender is 1.75 liters. If you're doing cold drinks, and if you're doing warm drinks, it is 1400 milliliters or 1.4 liters. So you see it's got different levels there. There's the actual blades, and then the heating element. You can see it's metal down there, so that's an actual cooker. So very versatile, good for many different things. So if you're interested in Joydeem and their kitchen products, they have other products on Amazon as well besides this blender. But if you're interested in this, the link will be in the description below. And I just want to thank Joydeem for sponsoring this video. So let's get back to the video now.
Sasa nafikiri hivyo uzuri watu nao wanapenda kunisupport. Alafu kuna hii biashara ya wall deco hizi pia. Hiyo naye inaenda vizuri. Hiyo nikisema tunasaidiana na mtu mwingine nini, lakini Mungu akipenda.
Haya, tuko kwa safari sasa, huwezi onyesha ama nitachukua sijui mapicha na niweke ama nini.
Wall deco. Hizo nazo watu wananunua.
Nijaribu niweke mapicha kwa video.
Imagine ukitaka weka, sijui kama kwa channel yako watu wanajua. Watu wana mtu support sana, tuko wawili.
So Mama Jimmy anasaidiana na mwingine kufanya hiyo biashara ni wall decorations na ya hiyo vitu.
Support pia. Na table runners na table mat. Na inaenda, unajua hata Baba Jimmy anajua huwa sina siku ya haraka, lakini siku yenye anasema tu acha je leo niambie watu.
Hata Mama Jimmy.
Hivyo imetokea watu wamechukua hiyo.
So hiyo biashara inaendelea. So wakitaka kukupata inafaa wakutafute wapi?
Mimi wengi sana inakuanga nimefungua account juzi Facebook. Wengi inakuanga Facebook alafu na TikTok inbox.
Oh.
Alafu YouTube kwa comment section napata pia na connect nao.
Hivyo si rahisi, YouTube si rahisi.
But si rahisi kama Facebook na nini. So mmesikia hapo, mkitaka hiyo vitu mnaweza follow Mama Jimmy Facebook na mnaweza jaribu kuongea na yeye pale kama anapatikana.
Alafu unajua
Unajua shida saa zingine anakuanga na shughuli mingi, ukiona haja kujibu saa zingine tena unaweza tumia message na Messenger na ikuji hata ama nini.
Kazi inakuanga mingi mpaka naambia leo acha niache kichwa inume, acha nipumzike hii wiki na hivi vitu.
Lakini hizo ndio biashara za Mama Jimmy.
Hiyo ni maisha sasa, lazima ujitume. Lakini nafikiria ingine, kitu ingine tu. Niko naomba Mungu juu ya hiyo kitu kwanza.
Kwanza yeah. Lakini unajua pia kitu inaweza saidia hata kufanya biashara zingine, tukijenga nyumba tukimaliza, tutakuwa na space mingi, hata nimunulie cherehani.
Bas.
Jama Mama Jimmy alikuwa na cherehani Kenya, alikuwa na shonanga na vitu vingine.
Nilikuwa nashona.
Kuna vitu zingine mara beads ya mkono inaitwa aje?
Hizo ndio najifunza saa hii na learn sana pia hiyo.
Inaitwa aje hiyo bracelet hizi za beads, vitu kama hiyo, vitu ndogo si hii ya Kenya, si ndio?
Hiyo kuunda ma bracelet nini. Sio hizi, sio ndogo ndogo kama hizo za nini ya Kenya. Kuna ingine different.
Oh, kuna ingine.
Ile ni kubwa different kiasi.
Aha. So kuna vitu anataka kujaribu, lakini kila kitu kwa wakati wake, na pia Mungu akuongoze ama namna gani?
Sasa saa hii kitu tu kubwa yenye saa hii nafanya sikimbizi mambo na business mbio ni nyumba. Huwa saa zingine najaribu kurelax kwanza.
Shughuli ni mingi kidogo pia.
Alafu naweza ambia watu juu ya hii biashara. Guys, wakati nilifikiria kitu biashara ilikuwa roho ilikuwa ngumu. Siku yenye nilifanya niliona hata nikapost hakuna mtu anashughulika kama wiki moja. Nikaachana naye nikakaa nikiomba Mungu karibu mwezi moja nini. Alafu siku moja nilikuwa nalala tu usiku, kakuja maono usiku. Na Mungu akaniambia sasa hii ndio kazi yako. Juu tangu nikuwa mdogo maisha yangu nilikuwa naogopa nini? Mimi kwa sema sitaoleka juu nilikuwa naona mostly watu venye wanateseka kwa ndoa nini. Sasa nilikuwa naogopa sana hiyo.
Mungu akasema huyu anahitaji mtu hali ya juu. Choi Baba Jimmy.
Lakini saa hii unajua dunia imefika mahali huwezi jua. Unaweza sema huwezi oleka alafu ungeanguka tu mahali tena bado, lakini nashukuru Mungu nilipata mahali pazuri. So watu nilikuwa nasema kitu sana, nilikuwa nasema niliomba juu ya hiyo biashara sana. Kitambo naye nilitaka tangu nilikuwa mdogo, sijui 7 years, 8 years, nilikuwa naambia tu mamangu maisha yangu nataka ikuwe tu business. Hata hiyo nimefanyanga, hata si nimejaribu tukiwa Kenya na wewe. Si tumaijaribu.
Kuna nafikiri kidogo kidogo, but si kama hapa. But ulikuwa umeanza kidogo.
Nilikuwa nimeanza kidogo. Nafikiri ilikuwa tumengoja kukuja hapa ika take time ndio nikaanza kuamua kufanya kidogo kidogo. So guys, ni hivyo tu, nisiongee mingi. Nikaomba Mungu akasaidia hiyo usiku, Mungu akaniletea maono nini. Bas kesho yake nikaamuka tu, yani nilikuwa na feel tu Mungu anataka nifanye hiyo kitu kabisa. Na kweli venye nilijaribu tu hivyo kufungua ndio kila kitu ilifunguka. Sasa nikijaribu kitu yoyote niambie mtu nauza hii, inaendanga tu hivyo. Nafungua hii, inaendanga tu hivyo. So guys, muendelee kutuombea nini sana.
Kweli.
Nafikiria kufungua biashara ingine mbele hapo, na najua juu si hata tuna saa zingine unapata tunauzia watu UK, Canada, wapi, so sio.
But sana tuseme pia ni vizuri watu waelewe, tutawaambia sana. Hii vitu yenye tunauza sana it's the United States sana, hizo 48 states haswa sana mahindi, kitu kama mahindi inafaa mtu akuwe karibu karibu juu inaweza haribika kama ni mbali. So huwa tunatuma tu kama ni hapa US, kama si mbali sana. Lakini akikausha hizo mboga za kienyeji, hiyo nafikiri zinatumiwa mahali popote.
Hiyo inatumwa mahali popote.
Hiyo inaenda mahali popote. So hiyo ndio maneno ya biashara ya Mama Jimmy, na naomba msubscribe kwa hii channel, naomba subscribe kwa channel yake ya YouTube, lakini pia kuna Facebook yangu na yake, na pia kuna TikTok yake. Kama unataka kuongea na yeye biashara, mnaweza tafuta sana kwa Facebook Messenger ama TikTok message. Huwa nazipitianga ama huwa naangalianga message.
Naangalia lakini ni ngumu time.
Saa zingine ni ngumu. But mambo ya mboga ya kienyeji sai hakuna ile ambayo tunauza nafikiri kwa mtandao. Yenye iko tu ni kidogo sana hiyo, hata atatafuta mtu haraka.
Next year.
Lakini mahindi na mboga ya kienyeji hiyo ndio tunataka kupanda next year. Hata amenipigianga story, unataka tupanue shamba, si ndio?
Next year. Nataka tuwekeko kiasi, panuke kiasi, tupande.
Alafu mahindi this time, unajua last time watu walisema niliweka pamoja, this time naenda kuiweka mzuri kabisa.
Ikuwe mbali mbali kidogo, si ndio?
Moja moja. Si nimeipanda tukiwa Kenya vizuri tu.
Sasa inafaa tujaribu tutafute tu hiyo mahesabu ya kupanda tu vizuri, tupanue shamba, tupande vizuri raundi. Hata hii mwaka tuseme ilikuwa kimchezo, haikukuwa hata sikuona kama vitu imemea tu standard mzuri. Alafu sasa tumejua vitu yenye hatutapanda. Unajua mwaka hii tulipanda vitu vingi ambayo hata sikuona ikisaidia, hata mingi iliharibika tu hivi. Lakini next year tunajua tu vitu ya maana ni mahindi, mboga za kienyeji na maybe vitu kidogo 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 tu ingine. Ama namna gani, Mama Jimmy?
Kabisa. Alafu Facebook nayo watu wa US wako wengi wana nini box. Pia mnaweza enda Facebook. Nafikiri huko ni rahisi kama mnanitafuta muende mfollow Facebook Mama Jimmy. Niko almost 60,000 followers.
Yeah, so kama mnatufollow kwa hizo Facebook, YouTube nini, nafikiri wakati vitu itakuwa next year, wakati tutakuwa tunavuna, nafikiri mtajulia hapo, ama si tutakuwa tuna, ikiwa vitu ya kuuza si tutatangazia watu ama?
Na hiyo wakati tuombe Mungu tukiwa kwa nyumba space vitu.
Aha. Mungu atusaidie.
Atusaidie tupate space pia.
Yeah, so nafikiri hiyo ndio maneno tu ya biashara ya Mama Jimmy venye iko. Sisi tunamshukuru Mungu mahali ambayo ametutoa juu. Hiyo mahindi tulifanya tu kimchezo, si ndio? Mahindi hiyo tulipanda kimchezo na ilifanya vizuri sana, watu walifurahia tena, kumbe kuna soko kubwa sana mahindi ya Kenya.
Mchezo, lakini hiyo kitu ilifanya sana kwa ile.
So nafikiri hiyo ndio maneno yenye iko.
Kabisa. Alafu watu mnaweza taka, unajua saa zingine unajua ukiweka mbichi inaweza kama ni mahali wenye wako mbali mbali.
Naweza angalia hiyo maji kama iko sawa. No.
Watu wenye wako mbali mbali nafikiri hao tunaweza wawekea, tunaweza kausha hata na msogoro inakauka tu vizuri.
Yeah. Next year tunataka kutafuta njia za kuiweka pia, na tuwe tunajua venye tutatumanisha, tuwe tunajua kama kuna yenye tutaweka na kukausha. Yani tuseme, unajua mwaka hii ilikuwa kama experiment, yani mara ya kwanza introduction.
Introduction.
Sasa next year ndio tunataka kuanza kushikilia sasa vizuri, ama namna gani?
Kujaribu polepole. Na munifikishe mimi naye YouTube 100 subscribe.
100, si ndio? Mfikishie kwa Mama Jimmy 100,000 subscribers.
Niko 50 something up.
Yeah, imekimbia, si mbaya. Iko sawa. So kuna mingine yoyote ya kuongezea pale?
Guys, mkae tu. Najua watu wanapenda sana mboga za kienyeji na mahindi. Alafu watu najua lazima wengine wako hapo wanakufollow nao pia labda wanaulizia hizo mboga wanaona. Juu najua watu wa TikTok wengi pia wako hapa. So guys, pia hiyo nayo mkae tu mwaka kesho muendelee kunisupport hivyo, hata mniombee kitu yoyote nafikiria mbele kufungua yote. Mungu aniongoze hiyo tu.
Ndio hiyo. Sawa sawa, so nafikiri kwa leo itakuwa tu hivyo, lakini mimi nashukuru sana wote ambao wamewatch video. Naomba tafadhali musubscribe, like, comment na share, na tunawapenda sana. So nafikiri kwa leo itakuwa hivyo. Bye.
Bye.